Samahani mtazamaji kwa hitilafu hiyo. Ni kwamba katika mataifa yetu, katika makala yetu ya Ifahamu China, jimbo la Hainan kusini mwa China linaongoza juhudi za kushughulikia taka za plastiki kupitia marufuku ya utumizi wa bidhaa za plastiki. Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia hatua inayoashiria kujitolea zaidi kwa jimbo hilo kuhakikisha utunzi endelevu na mazingira.
Ili kutekeleza mpango wa 14 wa miaka 5, huo ni tangu mwaka wa 2020 hadi 2025, wa kuendeleza uhifadhi wa ikolojia, serikali ya jimbo hilo imeweka marufuku ya uzalishaji, uuzaji na matumizi ya bidhaa za plastiki za matumizi ya mara moja zisizoweza kuharibika. Hatua hii inatazamwa kuwa yenye umuhimu mkubwa kuelekea kujenga eneo la majaribio la ustaarabu wa kiikolojia kitaifa. Mkakati huu wenye usawa unalenga kupunguza utegemezi wa plastiki za kawaida huku ukikuza ubunifu katika vifaa endelevu. Kulingana na idara ya ikolojia na mazingira ya jimbo hilo, Hainan imepiga hatua kubwa katika uzalishaji wa mbadala wa plastiki zinazoweza kuharibika, ikiwa na uwezo wa uzalishaji wa tani 33,000 kwa mwaka. Hii inajumuisha uzalishaji mkubwa wa bidhaa zinazoweza kuharibika kabisa ambazo sasa zinapata umaarufu katika soko la ndani.
I think it's very creditable that Hainan has taken this policy, and it makes a lot of sense because being an island, if you're promoting tourism, it makes sense to have these policies.
Aidha, athari za marufuku ya plastiki ya Hainan zinajitokeza katika hali halisi. Chang Shinje, makamu wa rais wa masuala ya umma katika Tomra Asia, alitathmini athari ya chanya katika kukuza mbadala wa bidhaa za plastiki zisizoweza kuharibika.
Tangu kutekelezwa kwa marufuku ya plastiki ya Hainan miaka 5 iliyopita, uanzishaji wa ada kwa mifuko ya plastiki umewahamasisha sana wakazi kubeba mifuko yao ya kutumika tena.
Katika miaka ya hivi karibuni, Hainan imeunga mkono kikamilifu tasnia ya bidhaa za plastiki zinazoweza kuharibika kabisa, ikibadilisha biashara 20 za ndani ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka. Jimbo hili limepata takwimu za kuvutia likiwa na uwezo wa kuzalisha tani 47,000 za mifuko ya plastiki kwa mwaka, tani 86,000 za vyombo vya kulia na tani 35,000 za vifaa vilivyorekebishwa. Kufikia mwaka wa 2023, sehemu ya soko la Hainan ya mbadala wa plastiki ilifikia asilimia 80.2, ikionyesha kujitolea kwa jimbo hilo kwa siku zijazo endelevu.